Karibu katika sehemu ya mwisho ya taarifa hizi za yanayojiri, tukifunga mjadala huu tukiangazia yale mambo ya kule chini. Manake hii ruwaza 2030, kuna mkazi wa kule chini mwenyewe rais alisema kuna mtoto amezaliwa leo hatofahamu ruwaza 2030 ilikuwa inasema nini, ilikuwa inazungumzia nini, na yupo ambaye amezaliwa leo ama yupo leo, hotuba aliyoisema rais hatoielewa, hatoifahamu ilikuwa na msingi gani, ilikuwa na maana gani, na yupo ambaye pia ni mtu mzima leo pia haielewi, hafahamu. Kwa nini? Hajaona umuhimu wake ama hajajua ina ajenda yake ya ruwaza ya 2030 ilikuwa wapi. Na tunapozungumzia ruwaza ya baada ya 2030, je, Mkenya huyu ataelewa kweli? Lakini mimi nataka tuzungumzie vitu ambavyo vinamgusa Mkenya ambavyo vilizungumzwa ima kwa haiba, lakini nataka nivurugishe chini kidogo, tuvizungumze kwa lugha anayoielewa. Mheshimiwa Chigawe, unatoka eneo ambalo ni la wakulima. Kuna jibu ulikuwa unataka kumjibu, utamjibu, lakini unatoka eneo la wakulima. Tunapoangalia beyond 2030, unadhani ni kipi ambacho kinafaa kiwe kinaenda kuangaliwa na mazungumzo haya, na unadhani hakijafikiwa kwenye hii ruwaza ya 2030?
Mwanzo kabla sijalizamia hilo umeniuliza, ningependa kumkosoa mwenzangu Evans, ingawa naeleza yale nakubaliana na mengine ameongea, na ameongea kwa umahiri sana, lakini hili mambo ya kusema rais amepatia watu wako na corruption kazi, hilo sio ukweli.
Evans, ndio.
Manake sioni ni nani, na unajua manake unaona, unajua unaweza sema huyu corruption sio mtu aende huko kwa mtaa aseme yule ni corrupt. Ni kesi ifike kotini, na mtu yeyote katika serikali ukifikishwa kotini you stand aside.
Conclusion.
So hiyo sioni mtu yeyote. So hapo nilikuwa naona ni vizuri turekebishe mambo ya Mumias. Before the intervention of the president ilikuwa ni mambo baya sana, na unaona hata rais hapo wakati alianza, unajua these days hata rais hawezi kuja tu aseme fanya na ifanyike. Unaona tu anasema fanya, watu wanaenda kotini and the president means well. So hata hapo imefikia, na ni vizuri amesema imeanza kufanya. It has just worked because of the consistency, ili tunasema kwa kimombo, yani ile kufuatilia rais ndio imefanya hata tufikie hapa hali tumefika. Hiyo viwanda ndio mambo ya Rivatex, challenges zimekuwa ni zile zile. Unajua kuamsha, kuanguka, kitu kuanguka inaangukaga rahisi sana, kuamsha inakuwa iko na shida kubwa kabisa.
Haraka sana.
Mambo ya mahindi, hata katika nchi hii ya Kenya hakuna rais yeyote, hata wale tuliwapenda zaidi, ambaye ameweza kudeal na mambo ya food security kuliko Mheshimiwa William Ruto. Angalia mambo ya Galana Kulalu, na ameanzisha tu akipigiwa makelele, oh, sijui ni time na waste. Galana Kulalu, as we talk, it's one of the biggest food producing ventures in the whole world. Kwa hivyo ni vizuri kukosoa, lakini pia ni vizuri tuambiane ukweli, na pahali kazi imefanyika, pahali rais anahitaji pongezi, pahali serikali inahitaji pongezi, ni vizuri ku appreciate. Na unajua mimi kama mwanachama wa NEC ya UDA, mimi lazima sasa nifuatilie kuona ya kwamba yale ambayo tunafaa kusaidia rais kuyatimiza, yakitimia lazima tuyaongee. So unajua mtu anaweza shindwa, mbona tunaongea zile positive za serikali.
Haina neno.
Hiyo ndio kazi yetu kama wanachama wa NEC ya chama ya rais. Umeuliza kuhusu hayo mambo ya kule mashinani, na nikuambie, for a very long time wakulima wetu wa kahawa wameishi kulia kilio kila wakati. Kupitia kwa serikali hii ya Rais Mheshimiwa William Ruto, kwa mara ya kwanza viwanda vya kahawa, wakulima wa kahawa, na unajua nasema hivyo manake hata wale watu nawakilisha kule mashinani ni wakulima wa kahawa, wanajua for the first time in very many years sasa wameanza kupata very very positive returns.
Ndio.
Sekta ya majani, hata kama bado kuna changamoto hapa na pale, pia hatuko pahali rais alitupata. Sasa tumekuwa na ongezeko kidogo kidogo, na vile tumeona sekta ya kahawa imeweza kupata hiyo push ama huo msukumo ambako sasa wakulima wa kahawa wako na furaha kubwa zaidi.
Huu msukumo.
Tuna Tunatumai ya kwamba hata katika sekta ya majani chai pia tutapata vile vile.
Kahawa gani bora, ya Ethiopia ama ya Kenya?
Mimi nitasema ya Kenya.
Lakini kwa nini ya Ethiopia inaonekana inauza zaidi?
Lakini sasa sisi unaona sisi pia tumeshika hiyo mwendo ya kupanda. Labda tukiendelea vile tunaendelea, na ndio rais anasema tusiongee tu, wacha tuongee 2030 tulikuwa na malengo tulikuwa nayo. Lakini sasa na unajua we say every leader he should be foresighted. Rais ameona mbele sana, na ndio anasema sasa tuangalie beyond 2030 tutafanya nini, na ndio unapata ya kwamba kama hiyo sales ya kahawa unaweza pata ya kwamba hata kahawa ya Kenya itauza zaidi na hela nyingi kuliko hata hiyo kahawa ya Ethiopia. Na tunataka pia majani yetu yafuate pia ule mkondo. Rais amekuwa akiongea mara nyingi sana kuhusu sekta ya maziwa, na vile vile ukiangalia katika ambayo vile kumekuwa kukiendelea huko nyuma, utapata ya kwamba the milk industry iko at its best wakati huu.
Ndio.
Mimi sijui kama uliona wakati mwingine, nafikiri haya yalikuwa maeneo kama ya kule Nyandarua, watu walikuwa wamepata maziwa, walikuwa wanaimwaga kwa barabara. Unaona capacity ya viwanda vyetu both government and private imeweza kuimarika sana katika utawala huu, na rais amekuwa sana sana akifuatilia hii mambo ya KCC, amekuwa akifuatilia sana sana na haswa wakulima kuweza kulipwa on time, na rais mpaka akaweza kuagiza wakulima wa maziwa wawe wakilipwa mara mbili kwa mwezi. So haya mambo, ingawa katika kila jambo lazima kunakuwa na changamoto hapa na pale, lakini ni kwamba changamoto hatufai kuziashiria kutumaliza. Changamoto, they should be impetus of us doing better tukienda huko mbele.
Evans, ni kujumuisha kwenye mjadala huu tena. Swala la wakulima, umetokea eneo la magharibi, umetaja maeneo ya Mumias hususan masuala ya miwa, lakini pia kuna masuala mengineo. Uzalishaji nchini Kenya unadhani unarudishwa chini na nini haswa? Maanake ni moja ya vitu vitatu alivyovitaja kwamba vimekuwa katika changizo la kwamba hatujafikia pale tunapotaka kufikia, kwa sababu hatuna viwanda ambavyo vinafanya kazi kwa usawa. Umetaja Rivatex, tukazungumzia kwamba hakuna pamba. Ni kwamba tulisahau kukua pia kiuchumi na kwamba kuhakikisha kwamba tunageuka katika innovation na kuanza kuangalia mbegu ambazo zinakuwa kwa haraka. Tumebaki katika zile mbegu za mkoloni.
Unaona Mumias Sugar, okay, pale ni karibu na nyumbani sana.
Ndio.
Mumias Sugar wakulima walianza kukosa kulipwa, na wakulima wakianza kukosa kulipwa, wengi wao wanaacha kufanya ukulima.
Ndio.
Naelewa hii kukosa kulipwa, lazima kuna sababu mbona hatujalipwa.
Ndio.
Hiyo inamaanisha ni either hakuna pesa ama kuna vitu kadha wa kadha zimeenda pale. Na ukifuatilia kesi vizuri, hiyo ilikuwa kesi ya Kidero, sijui kama unakumbuka hizo enzi.
Tusitaje watu ambao hawapo kwenye studio hii tafadhali.
Okay, sawa, hamna shida. Lakini yeye sasa ndiye alikuwa pale, that's when, yeah, sasa hiyo wakati kulikuwa na hiyo issue ya wakulima kutolipwa, hapo ndio tulianza kuanguka kama Mumias Sugar.
Wakati huu alikuwa MD, ndio.
Na utapata tu kuna makesi zilikuja zikaandama wale wakubwa wa hiyo kampuni hiyo wakati, zikawaandama, mara pesa imepotea, mara nini imeenda, mara unaona vitu mingi zilitokea pale, lakini hakuna mtu alifungwa ama kesi ilienda ikakamilika, tukaridhika sisi kama wakulima wa huko Mumias kwamba justice hapa imefanyika. Manake pesa zilipotea Mumias na zilipotea mingi sana. Huwezi niambia kuwa hiyo kampuni ilikuwa in 2008 ilikuwa inaongoza. It was among the best companies in the world. Sasa huwezi niambia the next year 2009. Nakumbuka 2008 tulikuwa tumekuwa na post election violence hapo. Lakini 2009 kampuni ya Mumias Sugar ikaanza kwenda hivi chini. Vile nilikwambia, corruption, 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 corruption. Huo ndio ugonjwa wenye tuko nao.
Alilitaja jana swala la integrity, maadili.
Kama hauna maadili, Corruption itakuandama tu bado. Corruption tunasemaje?
Kwako corruption inamaanisha nini? Maanake Mheshimiwa Chigaa hapa kidogo naona pia alikwazana na hilo swala la corruption.
Corruption inakuja in many forms. Mimi naweza kuwa nataka kutekeleza kitu ambacho si halali, yani kitu cha uhalifu. Naweza amua nikulipe kidogo, unifiche, yani unajua, lakini usiitamuke. Hiyo ni njia moja ya kuonyesha ufisadi. Mimi naweza kuwa nataka cheo fulani pale, nakuja na kuambia iko hivi na hivi na hivi, nakumbuka sina hata qualification, sina kitu, zinakuja zinaingia pale. Mimi naweza kuwa nataka kuiba na wewe ndio uko katikati pale kwa njia, in case nikikutoa napata zile pesa nataka kuiba. Na nakuja na kuambia hapana, iko hivi na hivi na hivi, unanikubalia mimi naiba zile pesa na nakupea pake yangu kidogo na kuwekea pale. Hiyo ni corruption bado. Sasa ukiangalia Mumias Sugar ama hizi viwanda vingi zenye tuko nazo katika our country, ni kwamba the main criminal act watu wamekuwa wakijaribu kufanya ni wizi, na akitaka kuiba anaona kuna pale wakuu wengine maybe juu yake ama wadogo wake wanataka kufanya hivyo. Sasa kitu atafanya tu ni pale, hey, nyinyi mcheze hivi, mimi nitafanya hivi, alafu nitacheza kimimi. Period. Mambo imeisha hivyo. And that is the government, by the way, tumekuwa nazo since then. Hakuna kitu imeenda hivyo. Because tell me, kitu itakuwaje ina run vizuri, kampuni ina run vizuri, alafu out of blues ati pesa imepotea. Hata angalia hizi project zinaendelea sasa hivi, tuseme kama pale si Talanta Stadium for example. Hiyo project kuna fedha zimepotea pale during the construction. Unaona? Like Kenya is a country where, like right now Kenya is a country yenye anything, any development, tuseme kuna infrastructure inafanyika.
Nikusaidie, Profesa Njuguna Ndung'u ameita taifa la wila dila. Ni taifa la madili sana, ambalo bila dili, bila mpe huyu mpe huyu. Huyu ni Profesa Njuguna Ndung'u ambaye alikuwa waziri wa fedha humu nchini, ametoa kauli kama hizi.
Mwenyewe tu.
Najua Mheshimiwa Chigata ndio ameliita taifa la wila dila, ni taifa la dili, mpatie Chigaa usimpatie Opio, kwa sababu najua nikimpatia Mheshimiwa Chigaa Thuku mimi nitapata asilimia yangu.
Na alikuwa kiongozi. Pia wewe umesotiwa pale.
Huyo ni waziri wa fedha ambaye alikuwa katika serikali yenu ameyasema hayo.
Unajua mimi unajua yeye ndiye amesema.
Ndivyo.
Na unajua sasa ukija hapa utuambie mimi huwa nafanya hivi kwa KTN, unajua ndio unafanya wewe sasa ndio unafaa kuelezea. So na mtu anafaa kujadili yale ambayo anajua. Lakini
Kwa hivyo unapinga ya hayapo ama yapo?
mi sijui, nitajuaje bwana? Yeye ndiye amesema na anajua vitengo kwa mi sijui angefaa.
Ni sawa, Mkenya ataelewa. Kwa hilo jibu la wewe hujui, Mkenya anajua.
Unajua sasa ukiniambia fulani amesema hili, unajua, na yeye si yeye ndiye anasema. Kwa hivyo yeye ndiye anafaa kuchukua hatua ya kuleta kiwa ya yale ambayo anasema. And you know you cannot discuss a specific case without the facts. Juu hiyo ndio imekuwa shida yetu kubwa zaidi. Hata tukidanganywa tumeamini tu bila kuverify. So mimi chenye ningesema ni kwamba haya mambo yote ambayo tunayasema ndio haya sasa Mheshimiwa Rais anasema, right? Ya kwamba na ukumbuke rais ndio kiongozi wetu, ndiye amepewa uwezo wa kikatiba wa kutuongoza, na yeye hata wanafikiri hata tukiwa kwa shule tulikuwa tunasomeshwa, one of the best qualities of a leader is to be foresighted. Wachana na hii dogo hapa ya kushinda hapa tukipigiwa kelele ya one term sijui huyu Kasongo sijui nini. Those are irrelevant issues because even when we elect President William Ruto, constitutionally he can only do two terms. So after that, the president is inviting us for this discussion. Tuache kusema usiambatanishe maendeleo ya nchi na mtu binafsi. And the president is saying, even if, in fact, what he was not even telling us is, let us look even beyond, as we look beyond 2030, let us also look beyond President William Ruto's 2 terms in Office. Let us not tie our development to a particular government. Let us not just say, oh, sijui serikali hii ikija mihula yake miwili, hiyo ingine ikuja yake miwili. Let us move, right?
How do we move?
We move through the national conversation. We are saying we don't leave the development of this country in the hands of politicians. Kila mtu, na tumesikia hata rais, hata huyo mjadala ameita viongozi, makanisa, religious groups zingine, Waislamu na Wahindu na wengine wote, wale watu wadogo wako huko chini, bodaboda sector. Every Kenyan has a right. Tuje tukae pamoja ndio tuweze kuelezana, je, maendeleo yetu yataendeshwaje? Ndio utapata hata kama rais atakuja wa UDA afanye mihula yake miwili, aingie wa chama ingine, our growth as a country isiwe dependent ati huyu anakuja anafanya yake, huyu anakuja anakata ile ya huyu alikuwa anafanya analeta yake, mwingine pia anakuja anakata ya hawa wawili. We have an economic path, we have a trajectory that irrespective of the government in power, kila mtu akija hapo kutuongoza, tutakuwa na muongozo wa kujua sisi haja yetu kuu, hata sio individual sana, lakini kama nchi tuko na malengo. Tukuja hapa tupite hawa Zimbabwe wametupita juzi, tukuja hapa tupite Ghana, tuendelee sasa, tuende tuanze kufikia wale kina Vietnam, kina Korea, kina Singapore. Unaona hata hiyo safari ya Singapore bado tunaendelea, ndio tuweze kufikia mataifa
Bila shaka tumsikize naye Opio.
Asante.
tulikuwa level moja na yao.
Asante sana mheshimiwa, umetaja kitu kwamba the only way ya kumove forward ni kuwa na hiyo national dialogue, of which actually saa hii we are having one, si ndio? Hiyo nashukuru sana Mr. Eri.
Exactly.
Okay, alafu pia umesema ya kwamba kuwa rais alizungumzia mambo na anataka kuwa kila rais akikuja anakuwa na lakini kama anatetea nchi, na pia ukaguzia kwamba kuwa kila serikali ikikuja inataka kujionyesha vitu zake. Nataka tu nikwambie kwamba serikali ya Mheshimiwa William Samoei Ruto ikiingia serikalini, kulikuwa na kitu ilikuwa inaitwa NHIF. Siku hizi ilibadilika inaitwa SHA. This means kila serikali ikiingia pale inataka kuonyesha ubabe wake, inabadilisha hiyo system imekuwa, inaingiza system yake pale, inataka yani kufanya kila kitu kivyake. Waelewa? Of which umetaja, yeah, of which hiyo umetaja kidogo tu, kidogo tu.
Kila serikali ina washauri wake. Muda umesonga, acha ajibu hili swali. Harakisha tu sababu ya muda.
Kidogo tu. Sasa hiyo inamaanisha kwamba vile umesema ya kwamba kila serikali inakuja ikifanya, haifai kuja ikifanya shughuli zake, inafai kuja iangalie mwananchi wa kawaida. Hiyo ni kwamba serikali iliyoko sasa hivi imeanguka. Maanake ukiangalia, nikikutajia kitu kama kuangalia, jana rais amezungumzia mambo ya human rights. Sijui hiyo unaweza sema aje kuhusu, manake sisi kama vijana wadogo wenye tuna, unajua mkiona tu support serikali mnafikiria tunawapinga. Hapana, hiyo ni dialogue yani. Hiyo ni communication tunakuwa nayo. Human rights utapata wengi wetu tumeuliwa sana na tumekuwa, unaona. Alafu kuna kitu inaitwa freedom pia alizungumzia jana. Freedom, sisi wengine wetu, hata mi si yuko sure kama nikitoka hapa naweza fika nyumbani, manake freedom yangu, unaelewa. Sasa vitu kama hizo. Alafu I'm surprised kitu kama equality, rais alizungumzia equality, akazungumzia rule of law na social justice, na pia akazungumzia democracy. Ukiangalia hizi vitu zote, serikali iliyoko sasa hivi imeanguka. Hakuna like moja hati imetekelezwa ikaingia pale. Na nilikuwa nataka nikueleze tu kwamba mimi ukinijengea barabara, lakini mimi mwenyewe nahisi njaa. Ukinijengea nyumba na sina mahali pa kupata chakula ni kule ndio niende niishi kwa hiyo nyumba, na bado maybe unijengee kitu yote kama uwanja ama nini, na ukuje uniue bado, mimi hakuna vile nitafaidika kwa hizo vitu zenye umejenga. So as long as you are making development in terms of infrastructure, na sisi kama citizens tunaumia, hakuna hata mali tunaenda, hakuna Singapore tunaona. And this, we are not coming to be the first world country vile ndoto yetu iko. Manake You are doing infrastructures. Ni kama ukuwe na kila kitu lakini hauna, you become the president or you become a king and you don't have subjects to rule. Like wewe ni king tu na uko na familia yako pale kwa nyumba peke yake. Utaongoza nani sasa? Unaelewa?
So, asanti. So nafikiri ndugu yangu Evans hapa ako na mambo ya maana sana amegusia. Na jambo la SHA. Unajua SHA sio ati as much as ni hii serikali imeileta, it's meant
Naomba ulijibu kwa haraka kidogo kwa sababu ya muda.
inafaa kucover Mkenya yeyote. Na vile tunasema ni kwamba hata beyond the current government, even when we go for two terms for this government, we want hata zile serikali zitakuja, we lay a very firm foundation ya kusema every Kenyan will be covered. Mambo ya human rights, I agree with you. I've been a human rights activist myself before. But tusiangalie tu tuegemee upande moja. Human rights, they belong to all of us, and all of us should also respect the rights of others. Because when we go out there, we are saying we are pursuing human rights, we are destroying people's businesses. In fact, which rights are we respecting there? So I agree with you, all of us should uphold human rights. There should be those freedoms, there should be equality. But let me bring you even closer home. In our area, if you decide, and you allow me to make this example.
Muda umeisha.
Juzi, kidogo tu, nikimalizia. Juzi niliona Wakipsigis wametoka huko mbali, wamekuja wametembelea kiongozi mmoja wa kwetu. Kwetu, mimi nikishukuana na viongozi wa kwetu, twende tutembelee Mheshimiwa William Ruto, tunaitwa utukonia, kuja gutume. The thing is this, if there is equality, let all of us respect other people's freedoms. If I'm from Nyeri and I'm a supporter of President William Ruto, my rights to do that should be respected. If I'm from Mount Kenya region, I'm a supporter of President William Ruto, my rights should also be respected.
Asante sana mheshimiwa.
Yeah?
Asante sana Mheshimiwa Kiruga Thuku ambaye ni MCA wa wadi ya Chiga na ni mjumbe wa NEC wa chama cha UDA. Pia vile vile nimekuwa naye Evans Opiyo, ni kiongozi wa vijana. Niwashukuru sana kutenga wasaa kuja kuzungumzia masuala haya. Tafanya mazungumzo mengine zaidi kwa kina kuhusiana na masuala ya siasa na maendeleo ya taifa. Kufikia hapo mimi sina la ziada. Naitwa Suleiman Yeri, kwa heri kwa sasa.